Yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena kwenye session yako ya LiveNaGEE, sehemu ambayo huwa nazungumza na mtu kwa sababu kuu mbili pekee. Kwanza kwa mambo yale ambayo either ameyapitia, kwa maana ameyaishi au ameyajua kwa kujifunza. Kwa hiyo kuna watu wanapitia na kujifunza mambo at the same time, na mmoja wao ambaye nimepata nafasi ya kujua yale mambo anayoyapitia na mambo ambayo anajifunza ni Big Chawa. Big Chawa ambaye wengi hatumfahamu, anaitwa Okoka Mnenuka ndo jina lake halisi, lakini wengi tunamfahamu kama Big Chawa huko Instagram. Ni content creator wa mwanzo sana kufanya vitu ambavyo sasa hivi tunavifanya. Alianzia Planet Bongo ya East Africa, alikuwa na segment pale ikawa maarufu sana, ikahiti, ikapendwa sana, alafu akaja sasa hivi ipo ndani ya Clouds FM kwenye Jahazi, na ndicho ambacho kinafanya anapiga naye story. Here we go. Big Chawa,
Le producer kwako studio.
hapo nakusikia uzuri.
Ehe, sasa hivi kiitifaki, najua wewe unaenda kama P-Funk. Mimi nakuwa rapa gani Bongo Records? Ni Ngwea au Jmo?
Natamani Mr. Blue angepitia kwa P-Funk, ingekuwa jambo la msingi sana. Sasa na mimi siwezi kuwa G.
Haya, kama angekuwa kwa Dre, wewe ni Dre, wewe ni Dr.
Mimi ni P-Funk, hiyo ni
Dre, mimi ni 50 Cent au ni Eminem?
nadhani wewe ni Eminem.
Mm.
Huwezi kuwa 50 Cent. Wewe ni Eminem. Anyway, Big Chawa, wenzetu tuanzie kwenye hiyo ya tumeongea kwa kodi sana. Tuingie kwenye hilo bango kwanza hapo.
Yes, jamaa nimekumbuka jina lake, anaitwa Abdul Karim. Abdul Karim yupo kwenye creative agency kubwa sana. Alinicheka miaka 5 iliyopita au 6, akaniambia na fanya lobbying uweze kusecure deal kubwa sana ya kampuni kubwa hapa, ni multi international company. So nawasilishia some papers, na hivi ndivyo nimekuelezea. Akanitumia hii text kama amepiga picha kwenye ile proposal. Nilivyoisoma, man, ilikuwa feeling yake kama nipo kwenye podium ya UN nikitoa speech ya shukurani au tuzo za Nobel kama mwana maudhui ambaye amepiga tatuu kubwa sana kusini mwa jangwa la Sahara. Mtu anaelezea kwamba Big Chawa, he is among the trending male journalist. Hebu endelea mbele hapo kiitifaki aliposema.
Icon, okay. He is among the trending male journalist icon who brought the modern way of interviewing celebrities. He possesses a unique way of creating and delivering contents. Wow.
Jiwe hili la msingi limewekwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa.
Yes. So, tuje sasa kwa wazee wetu. Nilikuwa nimekuuliza swali fupi tu kwamba kulia, kushoto hapo kuna mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu.
Yes.
Tukirudi nyuma kuna mzee upande wa pili kuna mzee Benjamin, I mean, kuna mzee Mwinyi, mzee Ruksa. Wangekuwa wasanii, ungewafanisha ni nani na nani na nini?
Very interesting.
Kwa story yao.
Na stori yao nzuri sana. Tuweke angalizo kwanza, tunawazungumzia hawa ambao mimi naweza nikasema kwamba wana hisa kubwa sana na hii nchi kwa kile ambacho wamewekeza, wamefanya mageuzi, mapinduzi makubwa. So tuko kwenye eneo la storyline zao, rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, ambapo storyline yake wameamua kuentitle kwamba Mzee Ruksa, safari ya maisha yangu, na rais wa awamu ya tatu ambaye ni Benjamin William Mkapa alikuwa anapenda aitwe ndugu. Storyline yake wameentitle kama My Life My Purpose. Unajua hizi punchline ni philosophical, yani ni conclusion ya maisha yao, timeline zao, kwamba ndio umesave nafasi hizi na hizi, umeishi hivi na hivi, lakini mwisho wa siku, long story short, unatuachia sentence gani moja? Hizi sentence zina maana kubwa sana, sio tu kama title za vitabu, pia ni storyline zao. Sasa nilikuwa nabishana juzi kati na mtu mmoja ambaye alikuwa anamkataa Dogo Rema, na hoja yake ilikuwa ina claim kwamba Kuonyesha Dogo Rema amefanya tuone kwamba Harmorapa kumbe alikuwa ni conscious na ana make sense. Tusamee bure Harmorapa. Nikawa najenga hoja kuanzia mbali, yani namuonyesha kwamba anachopitia Dogo Rema, kila mtu mkubwa leo hii au ambaye tunamcelebrate kwa impact yake alishai kukipitia kwenye hatua za kwanza za ukuaji wake. Community mbalimbali duniani kama jamii katika global space zimejengwa na misingi mbalimbali. Huwa ninaamini kama wengine wengi, ingawa si rasmi, katika context ya America wao wana falsafa kubwa sana ambayo inaaminisha kwamba we have American dream. Utakuja ulikotoka huko, njoo tunakucelebrate. Ukija kama context ya UK, wao hawakucelebrate sana, ila ni kama wana matabaka hivi, ndio maana kuna royal family, haipo tu pale kwa bahati mbaya, ile ni misingi ya jamii yao. Sasa ukija kwa nchi zingine pia context mbalimbali, America, Europe, ziko hivyo hivyo mpaka Asia, jamii inaundwa kwa misingi yake na falsafa kubwa. Huwa ninafikiri kwamba jamii nyingi za Kiafrika hazina falsafa kubwa ile ya ujumla wake inayounganisha wote, lakini specifically kuna kitu ambacho si rasmi ila kipo, kina exist na kina make sense. Specifically Tanzania, naona we are more of jamii ya underdogs. Yaani ukiwa na story ya huzuni, unyonge unyonge mwingi, milio, watu watakucelebrate sana. Angalia watu wengi sana ambao wamecome up na story ambazo zina appeal kutafuta sympathy ya watu, watu wamewacelebrate. Tuko na wewe mpaka ufe Mandonga, yule ni underdog. Hakuwa potential sana kwenye critics parameters za boxing, lakini ana story kali. Ndio wengine wengi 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 wengi.
Yeah, na kukuongezea hapo Big Chawa, kuna mtu mmoja pia aliwahi kuniambia kitu kama hiki, akaniambia kwamba ukitaka utoke, alikuwa ananiambia kwenye engo ya wasanii, akaniambia ukitaka utoke usije tayari kwamba umeshajikamilisha, uje kama mtu unayejaribu kuprove point fulani, kama Harmonize hivi anaweza au hawezi, anaweza au hawezi, yani wanataka watasaidi na wewe kama wewe ni mnyonge.
Mtu mwingine
So definitely nakubaliana na wewe.
Na ukienda specific baadhi ya mifano, mimi napenda kutumia mfano mzuri sana katika space ya geopolitics za hii nchi. Unakumbuka time Askofu Gwajima sijui karata ziliendaje, sijui draft lilikaaje, akamess up na the Mbashas, watu wakaside na the Mbashas. Baadaye huyo huyo akamess up na aliyekuwa mkuu wa mkoa, lakini kwa sababu Gwajima alikuwa anaonekana sasa huyu ni underdog, wakati up naye.
Naikumbuka
Baadaye tena huyo huyo akamess up, unaendelea the rest of the gang ilivyoendelea, the rest of the story ilivyoendelea, unaweza ukaiona. Kwa hiyo muda unagundua Bongo wana switch tu kutokana kwamba nani ni underdog. Angalia recently ambavyo walivyomcelebrate, angalia kuanzia Chino Kid, baadaye Dogo Pattern, saizi Dogo Rema ndo ana appeal zaidi kwa kwamba ni underdog.
mnyonge.
Jamaa alikuwa analala barabarani, ndio ana kipaji, lakini huyu yani story yao ina sympathize na wabongo, wanapenda ma underdog. So nimeleta hiyo storyline ili kuja kwenye maisha na mapambano ya hawa viongozi wetu. Nikagundua baada ya kusoma vitabu vya viongozi wakubwa wengi nchini, nao wana story ambazo zina appeal kama wanyonge, underdogs, kwamba alitoka familia hii, alitoka mazingira haya, alipambana. Sasa kwa hiyo huo muktadha wa unyonge na underdog, nadhani safari yangu, maisha yangu, yani ningesema nitafute character kwenye space ya ubunifu, ningemweka Dogo Rema.
Okay.
Kifasihi, my life my purpose, ningesema nitafute character bora kabisa ya kuiweka hapa, kuiwasilisha ili labda ichezwe sasa hivi majenzi waweze kuconnect nayo waseme okay. Ningemweka hapa Harmonize, Konde Boy.
Good boy.
Konde Boy, yes. Kwanza hata background zao wote ni kutoka kusini, we homeboys. Alafu njia walizopita, kwa sababu my life my purpose, it's all about njia nilopita ni ngumu sana kufikia malengo yangu. Na unajua Konde Boy amekuwa akiji portray hivyo kwamba naipita njia ngumu sana ujue fika pale, lakini on top of that tunafahamu Harmonize akiwa WCB mara ya kwanza anatambulishwa mwanzoni, mwanzo wake watu wanaona kama Biggie amemwindozi sana, yani overrated, I deserve.
Alikuwa mtoto pendwa wa Big, ndio kijana pendwa wa
Wa Big.
boss kubwa. The same as Mshua. Mshua storyline yake yote ukiona nafasi alizo achieve, alikuwa ni moja ya vijana pendwa wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere.
Wow, naomba close up kwenye kitabu chake wakati unamzungumzia.
Ndio hii hapa, alikuwa kijana pendwa, moja vijana pendwa sana. Yaani script yake yote My Life My Purpose, anatoka hapa, anatoka kule Lupaso. Baadaye nimejua Lupaso baada ya kufariki. Anaenda shule Lindi kule, anatoka anaenda chuo Makerere, anaenda Pugu by the way kabla ya Makerere, anaenda masomo mengine, hatua zote hizo. Baadaye akiwa Makerere sasa alikuwa anaandika sana articles, makala za kucriticize mwenendo wa TANU. Alafu ile maandishi alikuwa na yai moja limenyooka na punchline kali sana, zikamfikia Mwalimu Nyerere, akavutia, kama nataka nimuone ujanja kwamba yuko Makerere alafu anakinukisha huko ni noma, akirudi likizo nataka nimuone. The rest is history.
Maandiko yake yalikuwa ni upinzani wa serikali au alikuwa anasifia serikali? Ilikuwa ni kwenye muktadha gani mpaka ikamvutia Mwalimu?
Ilikuwa ni positive construction, positive critics, ni ukosoaji positive kuhusu mwenendo wa chama ambao wakati huo ulikuwa ni TANU kabla ya kuwa CCM. So najaribu kuambia, kwa mfano hapa chuo mimi ni mwakilishi wa TANU wa chuo cha Makerere.
Okay.
Tunakosea hapa na hapa, tukifanya hivi na hivi tutakuwa na ushawishi zaidi. Nikirudi likizo Tanzania naona kuna hiki na hiki inaendelea, inabidi tu change hivi na hivi na hivi. So ile ndio unaweza kusema kama ndio breakthrough yake ya kwanza kuaminiwa na Mwalimu Nyerere kwa mara ya kwanza akiwa mwanafunzi wa Makerere University.
Okay.
Tena ukija storyline ya maisha yangu, safari yangu, Mzee Ruksa, safari ya maisha yangu, yes, safari ya maisha yangu, kitabu cha Ali Hassan Mwinyi, storyline yake na ukiona ni hivyo hivyo ina test underdog, lakini ambaye hakuaminiwa, hakukubalika, hakutegemewa, hakuwa kiangaliwa, hakuwa na odds zozote.
Safari ya Mungu.
Na hiyo inanifundisha pia Grayson, nakuja kuelewa kwa nini sio rasmi, ile imekuwa kama ni mazoea customer. Figures wengi sana kwenye politics ambao wanakuwa too desperate na wana ambition kubwa, wana nia kubwa ya kusecure address kubwa ya kuwa namba moja, maandishi yakipanda huwa hayaendelei vizuri,
Yeah. Movie lao vizuri.
yani huwa hayaendelei. Lakini wale ambao mimi bwana sifikiri uongozi, sina nia hiyo, ndio mara nyingi sana wanasecure mchongo.
Okay, tuanze na mzee. Uliniambia kwenye mazungumzo yetu ya mwanzo, ukaniambia mzee Ali Hassan Mwinyi ni mtu ambaye kama njia ilikuwa inatoa free tu, yaani kwamba kila sehemu yeye hajali chochote, hafanyi nini, hafanyi jitihada kubwa sana kusecure mchongo, lakini ndio michongo inamfuata. So ulikuwa unaiona ni bahati, na ukihusianisha na maisha halisi, nini ambayo inatufunza story yake jinsi alivyoenda?
Kwanza kwenye hiyo lifestyle nadhani rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi ni moja ya viongozi ambao naweza sema ni underrated katika ile address ya viongozi. Kuna baadhi ya viongozi ambao hata kwenye global space wanakuwa referred kama saint figures, yani too clean.
Okay.
Kama kuna yule Mahatma, ni Mahatma, nakosea sana jina lake, Mahatma Gandhi yule wa India,
Mahatma Gandhi, ingawa naye ana skendo yake moja hivi, alikuwa South Africa alikuwa anatetea upande wa utumwa. Anyway, lakini kwa India anaheshimika sana.
lakini kwa ujumla anaonekana kiongozi fulani hivi clean.
Clean sana, kando kando mengi.
Uje Mandela, uje Mwalimu Nyerere. I think Mwinyi kwa lifestyle yake, the way ambayo nimeexplore hii safari ya maisha yangu, ni mtu ambaye alikuwa tusemaje, yani alikuwa na play fair sana. Yani ukiangalia hata maisha yake ya ujana anavyo ya address kwamba ikitokea zile issues mtu amemkosea nini, yeye hana shida na mtu bwana bwana, yani nini, hana shida na mtu, yani hataki shida yote. Kuna part moja mwanzoni hapa, ni sura ya 3 nadhani, anaelezea alikuwa ameenda, unajua kuna wakati alipata shavu akaenda kusoma Uingereza baada ya kusoma masuala yake ya ualimu.
Okay.
Sasa akiwa kule, unajua ugenini na ni jamii ambayo ina culture nyingine tofauti na wewe, so kuna changamoto alikuwa anazipitia, lakini ukiangalia maamuzi yake alikuwa anayafanya Da, aisee, ni ya kiungwana sana. So huyu,
Amezaliwa bara alafu eh?
yes, alizaliwa Rufiji akiwa na miaka 4, baba yake akampeleka Zanzibar. Kwa context ya kipindi hicho, Zanzibar ilikuwa na chuo kikubwa sana cha mafunzo ya dini ya Kiislamu ambacho kina accommodate watu kutoka nchi zote za Afrika Mashariki, hata Afrika pia watu wanaenda, ni taasisi kubwa. So alimpeleka, na utaona kwamba script ya mafanikio ya Ali Hassan Mwinyi ni baba yake yuko behind. Yaani hizo kubeti tu hivyo kwamba anampeleka mwanangu akiwa na miaka 4. Akumbuka Mwinyi alikuwa last born. Mama yake alikuwa na watoto wawili wa kike na mwanaume na baba mwingine ambaye alifariki. Then akakutana na baba yake akapata watoto wawili tena wa kike.
Okay.
Alipotokea Mwinyi kama last born, mtoto wa tano, wakamuita jina la Sihaba, kwamba hatimaye na sisi tumepata mtoto wa kiume ambaye tulikuwa tunakuwa tunamlilia sana, ni tulikuwa tukicrave having a son. So akamwona ni mtoto pendwa.
Okay.
Sasa mtoto pendwa wa miaka 4 anapelekwa Zanzibar kutoka Rufiji, jamii nyingine, culture nyingine, anakabidhiwa kwa shehe ambaye ni rafiki yake tu, mshua. Anasema kuna part hapa anaelezea, anasema alipokabidhiwa alikuwa anasikia mazungumzo, wanazungumzia stori zao za kitambo, kama mimi throwback tulivyokuwa SJMC, UDSM. Akagundua ni washikaji. Pia baadaye akafaulishwa. Yule rafiki baba yake akampeleka kwa shehe ambaye anasimamia madrasa. Pia hapo akafaulishwa. Yule shehe ambaye anamiliki madrasa akampeleka kwa kijana ambaye ni kama msaidizi wake, ndo akawa in charge. Umeona hiyo?
Na hapo maana baba kwa muktadha wa kipindi hicho baba hana hayo mawasiliano kwa sababu ni mbali sana.
Sasa ni mbali, ni mbali. Na amepitia vitu vingi sana vigumu. By the way, ni inspire kusoma hiki kitabu ni Fid Q. Nilikuwa nalalamika sijui kitu gani wakati fulani na albamu yangu ile ya nje inatoa kama solo artist.
Okay.
Akaambia unajua shida zote zipitia rais wako wa awamu ya pili wewe. Alikuwa anaishi familia ya kufikia Zanzibar. Ile familia kiitifaki, watoto wakubwa walikuwa wapo tayari watu wazima, ndio watu wazima washabalehe. Chini yake kuna last born wa ile familia ni mdogo kwake. So akasema kiitifaki, bwana wewe ndio utakuwa responsible na majukumu yote ya nyumbani. Kaka zako wakubwa hawezi kufanya majukumu ya watu wazima. Huyu ni mdogo kwako. So anasema alikuwa anaamka alfajiri saa 10 anafanya majukumu yote ya nyumbani. Anaenda shule bila kupata chai. Alikuwa anakula maembe. Kuna eneo anataja Zanzibar huko, siko vizuri na jiografia ya Zanzibar, anasema alikuwa ndo anaenda maembe yakianguka anakula on his way to shule au akiwa anarudi nyumbani. Kwa hiyo yani it's not about fresh kind of template, ila ni kilio cha Daznunda situations. Alipitia vigumu vingi. Na angalia ungwana wake, zinachokwambia ni storyline ambayo ya mtu ambaye ni clean. Anasema yule mama licha ile familia kuni treat vile, ila niliwasamehe mimi, na nilipopata nafasi kubwa nilikuja kuwatunza, kuwasaidia sana.
Wow. Wow. Mzee Mwinyi. Tuje kwa mzee wetu ambaye wengi tunamfahamu sasa, tulikuwa tayari tuko tunakumbuka. Unajua mzee Mwinyi ni kama tunaambiwaga tu mzee Ruksa, millennials wengi tulikuwa hatukumbuki sana alichokifanya wakati akiwa madarakani. Yeah. Kwa hiyo
Moja ya kumbukumbu nzuri ya alichofanya madarakani inaweza kuwa ni kitu cha kawaida lakini kitafurahisha. Umeona sasa hivi kiitifaki tunasema viongozi wote ni waheshimiwa, lakini kwenye hiki kitabu anaelezea kwa mara ya kwanza bunge la katiba, bunge la bajeti la mwaka 87 alibuka tu mheshimiwa mmoja kama ambavyo alibuka mwingine recent propose baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa tayari ndo lifestyle saa hizi. Unajua wewe mwenyewe, tusiingie sana huko kwa namna hiyo na misingi hiyo.
Ah, wewe nielezee, mimi sielewi.
So mheshimiwa mmoja kwenye uongozi wa wakati huo bunge la bajeti la mwaka 87 alisema, jamani, kwa nini wote tunaitwa ndugu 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 ndugu? Unajua bado tuko kwenye space ya ujamaa, sisi ni viongozi wa bunge, kwa nini sisi tuheshimiwa? Ikapitishwa. Naelezea kwenye kitabu chake mzee wa Ruksa.
Hivi ishu ya kuita wabunge waheshimiwa ilikuwa ni mchakato watu waliokaa chini wakasema tujiite hivi?
Yes, yani ni mtu mmoja aliibuka akaomba mwongozo, nadhani akapendekeza bwana, sasa kiitifaki hii haiko sawa, Na unajua mpaka mwaka 1987 bado tulikuwa kwenye hiyo space ya ujamaa, na ndio muda ambao Mzee Mwinyi kama rais wa awamu ya pili alikuwa anafanya mageuzi makubwa sana kuanzia kiuchumi, kiuongozi, kisera. So kama tuko halfway, twende na new school template au tubaki na mwongozo wa Mwalimu? Moja ya watu ambao walikuwa wana push hiyo pressure kwamba tuondoke kwenye space ya ujamaa. Kwa hiyo wote tunaitana ndugu ndugu ndugu, ifike pahala sisi kama viongozi tuite waheshimiwa wabunge, na ikapitishwa. Ingawa kwenye kitabu chake Mwinyi hakusupport.
Okay. Ah, kusupport eh?
Sio kwamba alikipinga, lakini hakuridhia sana hiyo kutukuzana kwamba mimi ni mheshimiwa na kuna wengine ni watu wa kawaida. Na ndio maana kwenye hiki kitabu pia Mkapa anaeleza kabisa kama rais wa awamu ya tatu alikuwa comfortable zaidi kuitwa au kuwa addressed kama ndugu. Ndio maana hata sehemu nyingine alikuwa ndugu Benjamin William Mkapa, ndugu ndugu ndugu. Nyerere unafahamu, yeye alipenda zaidi kuitwa mwalimu, hakutaka kuitwa mheshimiwa wala hakuwa proud kuitwa. Kuna mpaka una address ya mtukufu, unajua ilikuwepo kiitifaki, unaweza ukaamua kama kiongozi wa nchi uitwe mtukufu,
Kenya aliweka hiyo. By the way, Moi aliweka hiyo Kenya.
mtukufu Moi.
Eh? Alikuwa anaitwa mtukufu. Na okay, hiyo okay, hapo hapo Big Chawa umeongea kitu kimenivutia zaidi. Hiyo ya kuitana ndugu kwamba ilikuwa ni mchakato wa kiserikali. Unahisi ilikuwa lengo lao kisaikolojia sasa na ulivyoielewa wewe? Unahisi ni kwa ajili ya ni wale watu wenyewe waheshimiwa ndio walikuwa wajisikie kwamba sisi ni waheshimiwa, au walikuwa wanataka wananchi ndio wajisikie inferior? Nani ilikuwa inamwathiri hiki kisaikolojia na jinsi ambavyo umeifuatilia?
Unaweza ukaangalia katika maeneo mengi kisaikolojia, ukaangalia kimaadili, ukaangalia labda kijamii, lakini nadhani sehemu ambayo ina make sense zaidi iangalie from point of view ya wakati huo, ni muda ambao sera, vision ya nchi na itikadi kubwa ilikuwa ni ya ujamaa. Kwa ujamaa ulikuwa una hiyo sense ya kujiona wote ni sawa, wote hadi hakuna matabaka, sisi ni ndugu. Ndio falsafa na msingi wa ujamaa ule shape hiyo address kwamba no, haijalishi ni kiongozi, wewe ni mwananchi, sisi ni ndugu, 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 ndugu. Ndio maana wale ukiangalia viongozi wote wale mashujaa ambao ni pan Africanist wanapenda sana kupeana hiyo address, ndugu, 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 ndugu. Ingawa baadaye ikaja kuwa option, unaweza ukachagua mwenyewe kama kiongozi wa nchi uitwe ndugu, uitwe mheshimiwa, uitwe mtukufu.
Kwa nini na maana kwenye saikolojia point ndo yani point of view unaonaga ndo sehemu ambayo unapima vitu kwenye namna binafsi zaidi.
Nakumbuka kuna
Unahisi ni kwamba walikuwa wanajisikia vibaya kuitwa ndugu, ama kuna kitu gani ama waliokuwa wanawaita ndugu ilikuwa ule usawa walikuwa wanauchukia? Unahisi kisaikolojia nini walikuwa wanajaribu kukibadilisha?
hebu tu assume mimi na wewe tumesecure address kubwa sana, maisha yetu yamebadilika. Wewe sio tena le producer, itifaki haikutambui tena kama eti mtayarishaji wa madini.com, na mimi hainitambui kama moja ya kipaji kikubwa kuwahi kutokea as far as journalism is concerned. Hainitambui hivyo tena kwamba ilikuwa mnyama mkali, mtu noma, kipaji maalum, hainitambui. Itifaki tutambulike tu, labda ni wakurugenzi wa mashirika. Mimi najipa shirika la shirika fulani hivi ambalo simu zinaita sana kwenye customer care yao, na wewe nakupa shirika fulani hivi ambalo linaratibu na kushughulikia masuala mazima katika misingi ya ampe polepole kinda hivi.
Sawa.
Teknolojia si unajua sasa sisi wenyewe tutabadilika kujifeel na kujitafsiri. I'm sure kuna
Lakini mimi okay.
Hebu kuwa mnafiki, hebu niambie, lakini wewe upendi.
No, nakwambia hivyo kwa sababu nilikutana na Nikki wa Pili kwa mfano, nikamuuliza kwa sababu mimi na Nikki wa Pili tulikuwa tunaitana Charlie kabla na nilikuwa namuita Niki. Sasa ilibidi nimuulize hivi protocols zimebadilika, wewe unajisikiaje mtu akuaddress kama nani? Kama mheshimiwa DC? Akasema no, mimi nataka mtu aniaddress kama Niki kwanza. Kwa hiyo jinsi alivyoielezea ni kwamba mimi haibadilishi chochote ukiniaddress vyovyote, as long as mimi ni hiki ambacho nipo. Sihitaji wewe kuniaddress ili niweze kuwa mbunge. Mimi ni mbunge tayari. Yaani gari langu, maisha yangu, kila kitu tukikutana utajulikana huyu ni mbunge, huyu ni mwananchi wa kawaida.
Kwa hiyo nikashangaa. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa curious kwamba mpaka watu walikaa bungeni wakasema kabisa tuitwe hivi. Kwani msipoitwa inabadilisha nini?
Swali zuri, lakini mimi najaribu kuwa tu realistic. By the way, mimi ningekuwa na address kubwa, si mbaya, si vibaya mkaniita mheshimiwa.
Public address public. Yaani kwa nini wewe ni mheshimiwa? Kwa nini tunakuheshimu? Yaani kwamba lazima mheshimiwa maana yake okay. Kwa nini kwanza uliselect mheshimiwa? Waliselect mheshimiwa. Ni kwamba walikuwa wanahisi kwamba waheshimiwi.
Na hao sure walikuwa wanamaanisha, Grayson, kwa sababu kabla sijasoma hiki kitabu, unajua mimi kabla ya culture ya vitabu, nikiwa hata teenager nilikuwa nafanya upumbavu wangu ule wa umri wa balehe, lakini nilikuwa nasoma pia magazeti, na gazeti langu pendwa lilikuwa Raia Mwema. Nakumbuka makala za kina Jenerali Ulimwengu, Tafakuri Jadidi, nakumbuka Barazani kwa Ahmed, nakumbuka my favorite ilikuwa ni Tafakuri Jadidi ya Johnson Mbwambo. Kuna makala alikuwa anaelezea wana profile moja ya wanataaluma noma sana kwa kutokea sio tu Tanzania, naweza sema ni Afrika. Alikuwa ni Mtanzania na hudumu huko Sweden, nchi za Scandinavia. Then kwenye moja ya workshops akakutana na rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Jamaa anasema rais alivutiwa kwanza kupitia wasaidizi wake baada ya kuelezewa, bwana, tuna mbongo yupo huku ana unyama huu na huu na huu, then akapata nafasi ya kukutana naye, na ukisoma ndani unagundua kukutana na Mkapa haikuwa rahisi kabisa. Alipokutana naye, imagine kosa tu la kumwaddress tofauti na ambavyo yeye ame recommend public, anasema hakupata access tena ya kukutana naye na kufinalize hiyo project yake kwenye eneo la science. Alimuaddress mtukufu rais.
Wow.
Alikasirika kupenda kabisa, ambaye mimi niite ndugu Benjamin William Mkapa. Jamaa alikuwa na muaddress kama mtukufu rais. Imagine, so unagundua hizo address unaweza kuzijaji vyovyote vile, kwa nini uitwe mheshimiwa, kwa nini uitwe hivi, lakini walikuwa wanamaanisha. Rais wa awamu ya tatu aliposema niiteni ndugu Benjamin William Mkapa alikuwa anamaanisha, na rais wa awamu ya pili ndugu Ali Hassan Mwinyi alikuwa anamaanisha. Rais wa awamu ya kwanza aliposema naomba niwe referred kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unajua ashatumikiwa shahada nyingi sana kama baba wa taifa, lakini hakuwahi kuweka dokta
Yeah.
wala hakuwa proud kwamba iwe Dokta Julius Kambarage Nyerere. Kuwa very comfortable kuwa addressed kama mwalimu. Na huwezi amini, moja ya watu smart sana nimekutana nao wiki mbili zimepita, na top 5 yangu, mkeka wa top 5 ya watu ambao ni thinkers na wanaona mambo kwa ukubwa sana. Dakika za mwisho nimeongeza Dr. Juma Mwaka. We had a very good conversation.
Juma.
Yes, Dr. Mwaka kwangu mimi kwa maslahi mapana ya ufahamu wangu, yule ni mmoja wa watu ambao underrated kwenye kufikiri. So back to hii mazungumzo ya kwa nini mheshimiwa, kwa nini ndugu, kwa nini mtukufu. Aliniambia hivi, unajua, I think hata mimi na wewe pia tushawahi kujadili hiki kitu. Unajua address ya rais wetu kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan ni kitu poa, it's cool thing, ina appeal zaidi kuliko dokta. Yaani mama, unajua kwanza haiba yake ni inabeba ule umama, haiba ya mama kabisa.
Yeah.
Lakini kama jamii kama wote kwa ujumla tukihype mama ni poa zaidi, very powerful.
Yeah.
Si kitu rasmi, ila yani ikikaa hivyo yani mama.
Na
Na mimi raised by single mother, kwa hiyo na yani naiona yani naifeel kabisa yani.
yeah.